Mapema hii leo.
Na shirika la utangazaji humu nchini, yani hili KBC, limepata haki miliki za kuonesha kombe la dunia moja kwa moja kutoka Qatar kupitia runinga na redio.
Michuano hiyo itaanza Novemba 20 hadi Disemba 18 mwaka huu.
Huku zikiwa zimesalia siku 51 kabla ya mechi ya ufunguzi ya kombe la dunia nchini Qatar, shirika la utangazaji humu nchini limepata haki miliki za kuonyesha mchuano huo moja kwa moja kupitia runinga na redio. Akizungumza katika makao makuu ya KBC mjini Nairobi, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji humu nchini Samuel Maina alisema haki hizo miliki zinajumuisha mechi 28 zitakazotengwa ambazo zitaonyeshwa na KBC Channel 1 na redio za shirika hili.
It's important for me to emphasize it is exclusive lights, free to air lights for this important event. KBC Television will air live 28 selected matches, while our radio stations will beam live all the 64 matches on the card.
Mechi ambazo zitaangaziwa sana ni zile zinazoshirikisha wawakilishi wa bara Afrika.
18 matches during the group stages, with a focus on 5 African teams led by Africa Cup of Nations champion Senegal, Cameroon, Ghana, Morocco, and Tunisia. 4 matches in round of 16, 2 quarter-final matches, 2 semi-final matches, third playoffs, and the grand finale.
Aidha, shirika hili la KBC litakuwa na kikosi nchini Qatar kitakachotoa ripoti mbalimbali kwenye michuano hiyo ya mwezi mmoja.
Apart from live matches, KBC presence will also be felt on location, as we shall send a crew to Qatar to capture many more moments.
Fainali hizo zitakuwa za pili kuandaliwa barani Asia baada ya michuano ya mwaka 2002 iliyoandaliwa kwa pamoja na Jamhuri ya Korea Kusini na Japan. Fainali hizo za kombe za dunia zitaanza Novemba 20 hadi Disemba 18. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Daniel Wambua.